Crazy Rocket now available on PMBet.
Nafikiri kesho tuna mchezo na Coast. Ligi sasa inaenda ukingoni. Kwa hiyo mechi zinakuwa ni ngumu, kufa na kupona, kwa sababu bado haeleweki nani anashuka, nani atacheza playoff, nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu kutokana na Coast. Mechi iliyopita wametoka kupoteza na sisi tumepoteza. Kwa hiyo kesho itakuwa kila timu inajitafuta namna gani inaweza kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote tumepoteza mchezo wa Tabora, tumerudi hapa tumepata siku mbili tatu, tumeangalia wapi tulikosea. Kwa hiyo nafikiri tumefanyia kidogo masahihisho sehemu ambazo tulikosea, na sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kama alivyoongea mwalimu mwanzo kwamba tulipoteza mchezo uliopita, la sisi kama wachezaji pamoja na walimu tumekaa pamoja tukaona mchezo uliopita ni umeshapita kama ni store, tumejipanga na mchezo ambao unakuja wa Coastal Union. Kiufupi inakuwa ni mchezo mgumu kutokana na position ambayo sisi hapa tupo na wao Coastal Union wapo, kwa kila mtu anahitaji matokeo. Kikubwa sisi tumejiandaa zaidi kwa kabili Coast kesho na tuna imani tutapata ushindi.
Na asante sana, huyo ni Banda kwa niaba ya wachezaji na
Kikubwa kuangalia tu ni jinsi gani mmecheza mchezo uliopita na mnakuwa mnaacha, mnaangalia mchezo mnaokutana na wao. Kwa hiyo mnaangalia Coast ubora wao kwa sehemu gani na madhaifu yao yako sehemu gani. Kwa hiyo kikubwa ni kuimarisha nyinyi mazuri yenu na kuyarekebisha yale makosa ambayo yanatokea mara kwa mara na kupambana ndani ya mchezo. Hii sio michezo, ni michezo ambayo ya kupambana, kufa na kupona, kwa sababu hasa timu zinapokuja ugenini inakuwa sio mchezo rahisi. Kwa hiyo watapambana ili waweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo yote kwa yote, na sisi tunajipanga ili tuweze kupata pointi, ili tuweze kusogea juu zaidi. Kwanza nawashukuru wana Dodoma, mashabiki wa Dodoma Jiji. Tuna matokeo mazuri nyumbani, kwa hiyo kesho nafikiri waje kwa wingi. Wao wakija kwa wingi ndio ina maana wao wanachangia ushindi zaidi, kwa sababu wanakuja wanasupport wachezaji. Kwa hiyo nawaomba kesho waje kwa wingi, waje wawape nguvu wachezaji tuweze kupata pointi tatu. Pili, tumecheza Tabora kule, nafikiri tulimpumzisha Ajibu mapema, ilikuwa sabu tu ya kawaida kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa na siku haikuwa yeye kwenye mchezo. Kwa hiyo ndio ilikuwa sabu ya kawaida tu kama sabu zingine zinazofanywa.
Asante sana mwalimu.